Kwa hivyo hiyo ni symbol ya kusema kuna mambo ambayo lazima tuangalie. Wakati huu bei ya unga imeanza kurudi juu. Wakati huu petroli imeanza kurudi juu. Electricity wanasema kuna arrears ya 8 billion ambayo ni lazima itawekwa kwa bili yako ili tulipe wale ambao walitoa diesel generated power. Na ukiangalia ni nani walitoa hiyo diesel generated power, kuna kampuni fulani hapa zinajulikana. Hawa jamaa madeni yanazidi kupanda. Tukizungumza hivi mambo ni mabaya. Hata mimi nashangaa wanasema watatoa free education na haya madeni, ushuru nini unazidi kuongezeka. Hatuwezi tukaendelea hivi. Mambo mengine, yeye kazi yake sasa ni kusummon members of parliament ili waende wafanye ati nani atakuwa chairman wa parliamentary committee. Yaani kila kitu tunasema kwamba the executive is overbearing under this arrangement. Sasa wanataka kuingilia bunge ili bunge isifanye kazi. Hata na mwingine kule. Kwa hivyo ndugu na dada wa Ukambani na pia wale wenzetu ambao wanasikiza, msimamo wetu umeelezwa kinaganaga na wale wamenitangulia. Kile tu mimi ningependa kuongeza ni kwamba wakati tunasimama hapa na wakati tunazungumza, nataka Wakenya watambue kwamba hii si tamaa ya watu wawili, kwa sababu kuna wengine wanafikiri ni tamaa. Si tamaa, ni wananchi wanasema. Na wananchi wanasema hivyo kwa nini? Kwa sababu kuna mambo matano nitahimiza ambayo ni lazima tuyaangalie. Kwanza ni lile wamezungumza za electoral justice, haki kwa mambo ya kura, ili kura yako iwe na maana na thamana. Hilo ni lengo la kwanza. Jambo la pili, tunataka tuhakikishe kwamba mahakama yetu haitadhulumiwa vile ilidhulumiwa kabla ya 26th of October last year. Independence of the judiciary. Tunataka tuhakikishe kile wanaita police reform kinaendelea kwa njia inayofaa, kwa sababu sisi hatujui kama polisi wanafundishwa kusimamisha Raila kutoka airport mpaka Nairobi kuchapa tear gas ili afike after 6 hours. Sijui hiyo kama iko kwa syllabus ya polisi. Jambo lingine, tunataka tuimarishe ugatuzi. Na la mwisho, tunataka tuangalie katiba yetu upya, kwa sababu tunaona kwamba system hii is not accountable. Watu wamekaa kule wanaita presidency, hawataki kujua mambo mengine yoyote. Kwa hivyo ni lazima tuangalie, na haya ndio ya